Paten FC wao pia wameendelea walipoishia. Kilichopungua sasa ni idadi ya magoli 3-2. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yameenda. Namuona pembeni yangu hapa Osimhen wa bei ya jioni Ndaro, ambaye aliniambia baada ya mchezo kumalizika atakuja hapa ili tuweze kuzungumza. Hongera kwa ushindi. Nina kipi ambacho kimeongezeka kwenye mchezo wa siku ya leo ambacho kimewapelekea kupata ushindi wa alama tatu hizi?
Kwanza nishukuru mchezo ulikuwa mzuri, wachezaji wamecheza vizuri, wameperform. Japo Paten kuna muda alituzidia kweli, aligusa mpira si vitu anavitoa wapi vile. Amecheza mpira sana, ila sisi tuna akili ya kufunga. Wenyewe kwa kucheza mpira sisi tunafanyeje? Tunafunga. Hicho ndio kitu ambacho kimetusaidia sisi kushinda siku ya leo.
Hongereni sana.
Asante sana.
Huyo ni Ndaro kama ambavyo umemsikia, wao wana akili ya kufunga, Paten na akili ya kucheza mpira. Paten niko naye pia hapa ambaye naye nitazungumza naye kwa namna moja ama nyingine, atuambie kile ambacho kimetokea kwenye mchezo husika kwa siku hii ya leo. Paten, mambo vipi? Pole kwa matokeo pia.
Asante sana.
Nini kimetokea? Mpira umechezwa vizuri lakini umefungwa tena.
Tumezidiwa kama mpira unavyosema, one chance one goal. Kwa hiyo tumefanya baadhi ya makosa, tumeadhibiwa.
Vijana wamewatoa wapi? Kuna vijana wameupiga mwingi kweli kweli.
Yeah, timu yangu ni watu wa mpira lakini tumezidiwa napo kimpira. Kwa hiyo nakubali tumeshindwa, wakati mwingine tutajipanga zaidi.
Sasa kwa haya matokeo ambayo ni mara ya pili mfululizo mnapoteza, manake ni kwamba bado mnazidi kujishusha kwenda chini, kwa maana ya kwamba kwenda kwenye hatua ya 16 bora. Ipi mipango kuelekea huko mbele ili muweze kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya 16 bora?
Yeah, ndo mchezo jinsi ulivyo. Kwa hiyo hata sisi tusipoenda wengine wataenda kwa sababu wamefanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunapo tusipofanya vizuri kuna wengine wataenda. Kwa hiyo tunajitahidi tufanye vizuri ili mradi na sisi twende.
Okay, hii itakuwa ni hatua ya robo finali. Hiyo 16 bora nilihisi kwamba nipo kwenye huko UEFA Champions League, lakini hii ni Samia Cup ambayo kama ambavyo umesikia Paten, bado una jambo.
Hapana, sina jambo.
Tumemalizana bwana, tumemalizana. Azaboy, hongera kwa ushindi.
Naam. Samahani, sipaswi kupokea hongera. Nilikuwa nataka kutoa nani clean sheet, yani sikutaka goli langu liguswe kabisa.
Sasa imekuwaje?
Kwa ndio hivyo, haikuwa upande wetu. Kwa hiyo tunaumia, mashabiki zetu hatujawatendea haki. Wachezaji wamepata matokeo, ila wachezaji tuliwaahidi, mashabiki tuliwaahidi kitu kingine. Kwa hiyo ila sio mbaya.
Sasa wewe huoni kama huwatendei haki wale ambao wamepoteza kabisa mchezo, umeshinda na bado unalalamika?
Wao ilikuwa ni halali kupoteza. Hii ilikuwa ni plata au plama. Nikwambia ni either wakubaliane na sisi watupe ushindi au tuwapige. Niliwaambia this is plata or plama. Kwa hiyo ilikuwa ni wao wakubali mezani, sawa, au wafungwe. Kwa hiyo tumewafunga. Naumia tumewafunga kipigo ambacho ni cha kawaida. Hawakustahili kipigo kidogo kiasi hichi. Hawakustahili. Timu ya Paten, mshukuruni sana Mungu kwa kipigo hichi kidogo.
Azaboy hawezi kumaliza maneno sasa hivi. Yuko hapa pia msemaji wa timu ya Paten ambaye mapema alisema kwamba leo amekuja kwa ajili ya ushindi, lakini mwisho wa siku hamjapata ushindi. Pole, lakini unalipi sasa la kusema baada ya hapa?
Kwanza na kila sababu kwa moyo wa dhati kuambia mashabiki zetu watusamehe kwa sababu tumefungwa na timu mbovu kuliko zote katika mashindano haya. Yaani kuna muda unashangaa mwenyewe kwamba unafanya kila kitu katika pitch, unatengeneza nafasi, muda wote uwanja umeinama, lakini bahati inakuwa ipo upande wako. Nafikiri ni siku tu ya bahati kwa upande wao, ila ni timu mbovu katika ile kundi ambayo haijawahi kutokea aisee.
Bwana, sitakuwa na maneno mengine mengi ya ziada ya kuongeza. Kikubwa endelea kuenjoy, endelea kuifuatilia Samia Cup ili mambo yazidi kwenda vizuri kabisa. Jessica Mhagama ambaye nilikuwa niko hapa tangu kuanza kwa michezo hii ya siku ya leo, pamoja na Ashraf JR ambaye tulikuwa tukichambua pamoja hapa, lakini pia Abdul yuko nyuma ya kamera hapo. Aha. Huyu ni kocha bwana, mimi ndo nilikuwa naaga niondoke hivi. Huyu ni kocha wa timu ya Magic Builders. Hongera, ushindi wa pili. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni kujituma, hatuna mdomo, tunafanya kweli, tunafanya kile kilichotuleta uwanjani. Yeah.
Mipango kwenye mchezo ambao unafuata?
Ni mikubwa sana. Kuna mistake kila mchezo unakuwa na makosa yake. Kwa unajaribu kusawazisha, kama unaona dakika za mwishoni kabisa wanapata goli la pili, ni mistake ambayo tumejisababishia sisi wenyewe. Kwa hiyo nafikiri tunazidi kujipanga vizuri zaidi.
Haya, shukran sana. Huyo ni Obama ambaye ni kocha wa timu ya Magic Builders. Kuhusiana na masuala mazima ya mijengo, basi unakuwa unawasiliana na Magic Builders na mambo yanakuwa yanaenda sawa sawa bin sawia. Mimi sina la ziada na kutakia usiku uliokuwa mwema. Bye bye.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.